Bana, leo kwenye Power 91 tumefanikiwa kuweza kupiga story na moja kati ya legend mwenye legacy kubwa sana kwenye muziki wa hip hop Tanzania, ambaye pia alikuwa anaunda kundi la East Coast Team, na kubwa zaidi amezungumza vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na ujio wake huu mwingine, na amefanikiwa kuweza kuachia ngoma kama Mizimu ya Babu, lakini pia kuna wimbo unaitwa Nipeni Maua Yangu. Kafunguka vitu vingi, lakini kubwa zaidi ameshare nasi kuhusiana na issue nzima ya beef ambayo ilikuwepo baina yao East Coast Team dhidi ya TMK Wanaume. Tunakumbuka miaka 2001, 2002 kulikuwa kuna ushindani mkali sana ambao ulikuwa unaendelea. So huyu hapa anaeleza zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa na kilichopita pia kwa wakati huo, na up to now mipango yao wao kama East Coast Team ikoje na wanakuja vipi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava.
Battle kwanza ilivyoanza, kuna wakati sisi watu wa Ilala huku Panga, Masaki ambao KU, kwa sababu sisi tukisimama tunasimama na KU
Yeah.
Yeah.
Kwanza Unit, kwa ambao hawafahamu, tunasimama na HBC Hard Blasters.
Kwanza unit. Yeah.
Yes, kwa hiyo sisi watu wa huku, japokuwa Zavara alikuwa Kwanza Unit lakini alikuwa anatokea Temeke.
Okay. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo wale sisi walikuwa ni mabro, unajua eh?
Exclusive.
Yeah.
Pamoja na ile wao walikuwa wanasikika muda wote, sisi tulikuwa tusikiki.
Yeah.
Kwa hiyo maana ukisikia kama katika ile ile unaambiwa wakati wetu.
Yeah. Yes.
Majibaba
Yeah.
Yeah.
yenye uwezo wa rap hata kifedha, kwa
Yeah.
Fedha.
sababu kulikuwa kuna style ya Temeke ile kama katuni ile.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa unasikia kina Inspector wanavyo rap nini, zile yani.
Kina rap cartoon.
Kwa hiyo sisi tukaja sasa na michano fulani
Yeah.
Yeah.
tofauti, matwister, sio kila siku mambo wa wa, sio kila siku mambo bang bang.
Yeah.
Kuna siku mambo blasha gada, binadamu kila siku anapenda rap, ikawa ni kitu
Yeah. Kingine.
Tofauti, yes.
Yeah.
tofauti ambacho sasa hivi Khaligraph ndo anafanya huko. Sisi we used when tulishafanya way back.
Yeah. Way back the time.
Way back, yeah, okay.
Yes, kwa hiyo tulikuwa ahead of time. Kwa hiyo ile sasa ilivyokuja ikaonekana kama hii ni dharau.
Okay.
Lakini kiukweli ilikuwa ni challenge kwamba wakati wetu tumekuja sasa tunatisha kwenye rap, tunatisha kwa fedha, tunatisha kwa mastaili ya ajabu yani.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo hapo ndo ikaanzia sasa hapo. Haiwezekani, akaanza mambo
Bifu
Yeah.
mengi.
zikaanza.
Guys.
Na habari pia unajua, mwandishi wa habari akishasema mic ni mbaya sana.
Ni hatari.
Yeah.
Baadaye ikawa tatizo kubwa, lakini mwisho wa siku tukikutana tunakaa. Kwa mfano kama mimi Temeke natembea hadi saa 9 usiku na
Yeah.
Okay.
ninapata escort. Lakini kuna watu wengine wa East Coast hawatembei usiku kule Temeke.
Ah, hatari.
Yeah. Kwa hiyo kina Inspector Harun, kina Juma Nature ni marafiki zangu ambao kwa muda mrefu, kwa sababu sisi zamani tulikuwaga tukisikia mtu ana rap, kwa mfano sijui labda let's say sijui sehemu nyingi huku,
Yeah. Yeah.
Yeah.
huku labda country nini huku
Majengo huku.
Majengo.
majengo, umeona eh?
Katandala wapi wapi.
Kwa hiyo unaenda zako pale pap unaanza ku rap yani, ili ujue nani anachana nani nani. Kwa hiyo tulikuwa tunajuana hivyo,
Okay.
Okay.
na kulikuwa hakuna Instagram, Facebook wala YouTube.
Yeah.
Yeah.
Yeah man.